Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wanaonunua wabunge na madiwani ni maadui wa taifa hili, kwa sababu wanataka kuja kutuingiza kwenye mfumo ambapo watu wataamua kutumia nguvu zingine ambazo tunaomba Mungu zisitumike. Tunaomba demokrasia ipewe nafasi yake, na demokrasia inapewa tu nafasi yake kama vyama vya upinzani vinapewa nafasi sawa na Chama cha Mapinduzi bila kuingiliwa na nguvu nyingine yoyote kutoka nje. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaombeni sana wana CCM, naomba wanisikilize, wako humu wamejaa wengi. Ndio, tuache kunywa sumu ambayo unadhani uko salama lakini inakuua polepole. Tuache kuinywesha taifa hili sumu inayoua polepole. Sumu hiyo ni kuua demokrasia. Demokrasia ni kitu kinajengwa kwa maslahi ya umma, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya maendeleo ya wananchi. Halafu nyinyi mnataka kuichezea. Vyama vya upinzani vina nafasi, ni vyama vya halali, vimepewa kisheria. Mwalimu Nyerere ndio aliyesema nchi hii ingie kwenye vyama vingi ili tuweze kupata maoni ya upande wa pili, ili tuweze kupata vyama vishindane, viweze kutoa huduma kwa umma. Nyie mnakandamiza ule upande ambao unataka kuleta ushindani ili wananchi hawa wanufaike. Mnataka kutumia umaskini wa hawa watu ili waendelee kuwaabudu. Si sahihi. Peoples. Peoples. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka Ukonga muonyeshe mfano. Mlishaonyesha mfano, tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma kabisa. Tumchague ndugu yetu Asia Msangi awe mbunge, na mimi nawaambieni 2020 CHADEMA inachukua hii nchi. Tunaichukua. Ndio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.